Mamy Baby pamoja na Kennedy The Remedy. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Shwari.
Good kabisa.
Fresh.
Mmependeza kinoma.
Thank you.
Kwanza niwapongeze, mnafanya kitu kikubwa sana. By the way, msimu wa pili wa Extra Unibash mna kipi kikubwa?
Extra Unibash kikubwa zaidi kama ambavyo umeona, this time tumekuwa na launch tofauti na miaka iliyopita. Mara nyingi tu tunatangaza kwenye kipindi tumemaliza, lakini hii inaonyesha kabisa kwamba tuna watu ambao wametushika mkono ambao tutakuwa nao kama vile ambavyo umesikia kuna DSTV, kuna COSOTA, kuna Wizara ya Sanaa na Utamaduni na mambo mengine mengi ambayo ni package ndani yake.
Yes.
Nice. Na katika msimu uliopita kitu gani ambacho hamkukitendea haki? Msimu huu mnahakikisha kabisa bana, lazima tuwe.
Viko vingi, viko vingi bro. Kimoja wapo ni launching kama hivi. Kwa mfano leo kwenye launching, yani kwa bahati mbaya wasanii wamekuwa wengi na wengi walikuwa wanataka kuperform, lakini kwa time frame na nini, unajua ili ni issue sehemu ya kufanyia show ile ilikuwa sababu ya launching, lakini sasa wasanii walikuwa wengi afu walikuwa wanatamani kuperform. Kitu ambacho hatukitendea haki kwenye zilizopita ni kwamba hatukutoa nafasi kwa talent mpya kiasi hicho. Round hii it's going to be different. That's why tumeanza kuziunveil kuanzia kwenye launch. Umeona wale watu ambao tutaenda nao kwenye msimu, na hawa ni wachache tu, kuna wengine wengi hatujawapandisha hapa. Yani kwa hiyo kwenye msimu mzima tutakuwa tunatembea nao, so you can see the way ambavyo tunaendelea kucheza ngoma zao wanakuwa kubwa kiasi gani. Hiyo ya kwanza. Cha pili, Mami ashasema ya launching, si ndio? Lakini cha pili pia kuna surprises. Huwaga tunasema kuna surprises, labda unakuta tu wasanii, lakini kuna surprises ya vitu vingi sana. Engagement ya Extra Unibash na wasanii na wanafunzi wa vyuo imekuwa kubwa sasa hivi. Yaani kuna wanafunzi wa vyuo wana biashara zao wameingia kwenye Extra Unibash. Yeah.
Nice. Mmejiandaje kuhakikisha kwamba tunaona vichwa vipya na vitaendelea kufanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava? By the way, tuna wasanii wengi ambao wamepitia huko na wanafanya vizuri mpaka sasa hivi.
Yes. Moja wapo ndo kama hii, kutoa nafasi ya wao kuonyesha vipaji vyao, lakini pia kutembea na ngoma zao kwenye msimu wa Extra Unibash 2021. Zile ngoma toka, yani rotation yake itabidi iwe kubwa kwa sababu ndo wale ambao sisi tunawaona wa kwenda, yani wale watu wa kwenda ndo hao. So that's why lazima tuishi nao kwa level hizo.
Uwepo wa Babu Tale leo umewa surprise watu wengi sana. By the way, ni confirmation kwamba Clouds na Wasafi sasa hivi mko fresh kabisa.
Hatujawahi kuwa tuko fresh, yeah, we good, we good, na hata kama kuna vitu ambavyo hawavioni vikiwa vinafanyika as taasisi, lakini behind the scene sisi na familia ile tuko poa, tuko vizuri sana, na ndio maana unaona sio tabu, yani unaona sio shida sana kumuona Tale yuko hapa. Kwa hiyo we good, we good, we good. Hayo mambo mengine ni mambo mengine tu huko mbele, lakini ki relationship tuko vizuri.
Nice. Tumefanya jambo kubwa sana, niwache mkapumzike la mwisho.
La mwisho, tunawapenda sana, tunawapenda sana. Endeleeni kusikiliza.
Yeah.
Wizi we!
Noma sana, noma sana. Kitu kingine kizuri ni kwamba tarehe 11 Disemba 2021 pale Jangwani Sea Breeze tunawakaribisha, tunaenda kuwakaribisha.
Yeah, so Kinaenda happen. Yes.
Bana, tukifanya Extra Unibash tunamaanisha kwamba hii ni fursa kwa vijana wote. Kama una biashara, that's why tukasema kama una biashara unaweza ukacheck na sisi tukaangalia namna gani ambavyo tukaweka biashara yako pale, kwa sababu kuna unigulio. Wale watu yani wako kwa ajili ya kupokea biashara za watu na nini na kuzipanga pale na ku make sure kwamba wanafunzi wanapata ile biashara ama I mean ile bidhaa ama huduma. Kwa hiyo kama una huduma, wewe ni mfanyabiashara na nini na unadhani unaweza ukawafikia wanafunzi na nini, sisi tuna wanafunzi, wewe njoo tumalize.
Asanteni sana.
Yeah, thank you.
Thank you.